Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yaani ule mtoto ni noma. Magoma yake yanatisha.
Wazee wa Sanda Kalawe.
Amina ni. Kama kawaida mzee, kama kawaida ni mzee baba, yani wazee wa kunyonga kama kawaida. Chei! Yaani mpango mzima yani.
Sanda Kalawe.
Amina. Kama kawaida, yani mzee baba, mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja tu yani. Yani sisi Konde Boy, yani sisi tunatisha. Na ndio maana unaona hata safari za wenzetu kila wanapoenda sehemu zona za aina yoyote wanapoenda yani. Wenyewe sisi yani hata kama tumebaki popote hata ni hapa hapa da. Wenyewe wanatikishika yani. Lakini Mondi yeye sio mkubwa kimziki. Ila Harmonize ni mdogo kiumri lakini ni mkubwa kimziki. Yaani mziki anaofanya Harmonize yani ni mkubwa sana. Yaani kiasi cha kusema hata ukiusikiliza unajua kwamba yani huyu dogo anaimba yani.
Sema kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy anaimba matusi. Kwa mfano hii ngoma ya juzi, nataka kuto
Yani ile ngoma sio kwamba katukana. Ila kwa mtu anayetafsiri vibaya anaweza akasema ile ngoma katukana. Yaani ile ngoma anakuambia nataka nikutoe. Yaani anataka amtoe mtoto mzuri kwa mpeleka sehemu yoyote kama auti, sehemu fulani ambazo mtoto hajawahi kwenda, ambazo mtu akienda hiyo sehemu unaweza ukifika una enjoy, unacheka, unaonekana meno yako yote 32 sijui 38 yote yanaonekana. Yaani unafurahi. Kuna sehemu zingine ukiishi kama hapa, unaweza ukakaa hadi kuanzia asubuhi hadi jioni ukacheka mara chache chache sana. Lakini kuna sehemu ukipelekwa ni wewe mwenyewe hata unafikiri kabisa kwamba hapa hii sehemu mimi na enjoy yani. Yani Harmonize kajiita tembo kutokana na kwamba yeye mwenyewe mnamuona Harmonize jinsi alivyo na Mondi. Yani Mondi ni kama sisimizi, alafu Harmonize ni kama siafu. Wewe mwenyewe unaelewa siafu alivyo na sisimizi alivyo. Kwa hiyo Harmonize ni siafu, alafu Mondi yeye ni nani? Ni sisimizi. Na ndio maana unaona hata kiuhalisia tu unaona hata mimi na huyu hapa hatulingani. Harmonize mwili wake ni mkubwa, alafu Mondi mwili wake ni mdogo, na ndio maana yeye Mondi kila siku anakesha jimu. Hata watoto wa Mondi unaweza ukakuta wale watoto wenyewe sio wake. Kwa sababu yeye anakesha jimu, wenzake wewe anakesha na wapenzi wake, yeye anakesha jimu. Unaelewa? Ule Mondi wa Harmonize kuanzia kabla hajaanza muziki, ule Mondi ni ule mwili wake ni mkubwa. Yeye mwenyewe sasa hivi anafanya mazoezi kwa ajili ya kuweka tu ile sawa, lakini sio kwa ajili ya kuongeza mwili. Mondi yeye anafanya mazoezi kwa ajili ya kuongeza mwili, kwa sababu ule mwili wake wa sisimizi. Mwili wetu si kuanzia kitambo wa siafu. Mzee baba.
Jana kutoka Chitoholi.
Kutoka Chitoholi huko mzee baba. Yaani huko mzee baba, yani ni hatari sana. Alafu sisi sasa hivi Konde Boy tunaandaa, tutakuja na redio yetu moja inaitwa Konde Boy yani inaitwa Chitoholi, redio Chitoholi hiyo. Hatari sana mzee baba hiyo. Yani watasubiri sana Wasafi. Yani mimi nawapa pole sana mashabiki wa Mondi. Yani washabiki wa Mondi, yani mashabiki wa Mondi nawapa pole sana. Kwanza hawafikii ule mziki wa Konde Boy. Yaani wa Konde Gang hawauzifikii. Sasa hivi kuna watoto pale kila siku kukicha wanaporomosha migoma ya hatari. Kuna mtoto mmoja mzuri sasa hivi pale mwanangu akiimba. Juzi nasikiliza ngoma yake Ghetto, ngoma ya mtoto Angela ile pale. Mle ghetto mwangu sijawahi kuona panya, lakini siku niliona wanachungulia yani ile ngoma ile sote ule mtoto Angela. Ni hatari, ni hatari mzee baba. Ni hatari. Yaani ile sote imechujwa mzee baba yani. Anatisha ule mtoto. Yaani ule mtoto kama atakaa Konde Gang vizuri, yani atatulia, ule mtoto atakuwa mwanamuziki wa kimataifa, sio mwanamuziki wa hapa.
Mbona inasemekana kwamba Harmonize anawajaza wasanii kwenye lebo yake lakini hawana maendeleo, hawatoi ngoma. Hii inakuwaje hii?
Yani ukimzungumzia Harmonize kwamba wanamuziki wake hawafanyi ngoma mara kwa mara, huo ni uongo. Kwa sababu Harmonize anafanya muziki kwa kutumia akili nyingi, au si ndio? Alafu Harmonize sio mtu wa kufeli. Wewe fikiria, Harmonize wanamuziki wake wengi, ana wanamuziki hao wawili ambao wametoka kwenye kundi la Kiba. Kwa hiyo wale wanamuziki alivyowachukua, kwa sababu kule kwa Kiba walikuwa wamepoa poa fulani hivi, aliwachukua akawaleta pale kwake, alafu akawatuliza kwanza, awasaulishe mashabiki zake, yani kama hawapo, ili wakitoka watoke kivingine kikonde konde yani. Na ndio maana unaona goma ambalo wametoa ule mtoto sasa hivi pale aliotoka kwa Kiba ule, yani ile goma ni kubwa.
Wazee wa kununua viewers.
Sio wazee wa kununua, yani ile goma ni kali. Umeelewa?
Yaani lile goma ni kali kutokana na kwamba hata wewe mwenyewe ukilisikiliza unajua kabisa kwamba ili goma sasa huyu mtoto anafuata njia za baba yake Konde.
Lakini ukiangalia Harmonize ananunua viewers ama hanunui?
Harmonize hanunui. Yaani siku zote wanaonunua viewers wanajulikana. Yaani ukimzungumzia mtu kama Mondi, yaani hata umzungumzie mtoto ambaye kaanza kuzaliwa leo. Yaani Mondi ni mtu wa misifa. Yaani ule ananunua viewers hata kwa hela nyingi aonekane kwamba yani ametikisa. Lakini ule Mondi, yani mpaka mimi mwenyewe nakuambia ukweli, yani Mondi ule pale ananunua viewers. Mzee baba.
Mondi viewers
Mondi ananunua kabisa. Yaani magoma yetu ukiona viewers ujue hivyo ni vya ukweli vyenyewe, yani vyenyewe sahihi kabisa. Lakini Mondi ule, yani ule ananunua mzee baba. Yani niamini mimi ninachokueleza. Kamuulize mtu yeyote ambaye anasikiliza mziki. Mondi na Harmonize, nani anayependa misifa? Sasa hivi hapa ukimzungumzia mtu kama Harmonize, Harmonize hapendi kujisifu sifu sana. Na ndio maana hata asilimia kubwa unamkuta Harmonize akifanya kitu chake, wale waliokuwepo upande wa pili, nazungumzia wale Wasafi, wanatetemeka kwa sababu wanamhofia ule mtoto kutokana kwamba yani ule mtoto yuko kasimama nganga, na ndio maana kila anachokifanya kule wanakuwa wanahofia. Na ndio maana sasa hivi hata upande wa pili wakifanya ngoma zao wanajaribu kumgusia gusia ili wamtoe kwenye njia, lakini ule mtoto aondoki kwenye njia mzee baba. Amini usiamini, mimi nakwambia hicho kitu kilichokuwepo ndio hicho. Yule mtoto kasimama kwenye mstari wake ule ule. Lakini
Kwa hiyo upande wa pili wanamchokonoa Harmonize.
Wanamchokonoa chokonoa ili atoke kwenye mstari, lakini yule mtoto kila goma akilitoa linakuwa limesimama vile vile. Kwa hiyo wale wanazidi kuumia, wanaungana ungana vikundi vikundi, oa lava lava, oa piga basi ngoma kidogo na nani, mimi nimemshindwa huyu. Unasikia tu wajua mimi nimefanya ngoma na Rayvanny. Hii ngoma mwanangu, lakini mbona haijamtikisa? Hebu kidogo Lava Lava fanya na Zuchu tuangalie, je mtamchokoza?
Wauni sandakalawe.
Amina. Mzee baba kama kawaida mzee baba. Yaani ule mtoto hatari. Yaani ule mtoto ni noma. Magoma yake yanatisha. Yanatisha kabisa mzee baba yani.
Sawa sawa, unaambiwa sasa hivi Harmonize bila kufuata nyayo za Diamond Platnumz hawezi kufika popote. Hebu inakuwaje hii?
Wajua sikiliza nikwambie kitu. Ukisikiliza kile usemi wa mtu anaosema, we mwenyewe unaweza ukapotea. Yaani fuata kile kitu ambacho unakiona kabisa kwamba kweli huyu mtu kitu anachokitoa kinafika mbali au vipi. Yule Harmonize anafanya kitu ambacho anajua kama nikifanya hichi kitu mashabiki wangu ndio watamfikisha mbali, sio mimi mwenyewe. Yaani yule Harmonize sio kwamba atafika mbali yeye kama yeye. Yaani Harmonize atafika mbali kwa ajili ya sisi, kwa sababu Harmonize akiimba nyimbo zake sisi tuna enjoy huku mtaani. Kwa hiyo lazima Harmonize anafikishwa mbali na sisi wenyewe. Kwa sababu akitoa goma leo sisi tunalisikiliza kwa sana na tunalipenda na muziki wake unakuwa mkubwa na ndio maana anafika mbali. Lakini hao wenzetu wa upande wa pili hawezi kufika mbali kutokana na kwamba wao kwanza wenyewe wanabebwa. Yaani wale wanajionyesha, lakini sisi Konde Boy hatujionyeshi. Hatujionyeshi, na ndio maana sasa hivi Mondi unaweza kumkuta akaenda nje kutoa ngoma huko. Lakini sio kwamba anaenda nje kutoa ngoma kwa ajili ya kupata faida. Yaani yule anaenda kwa ajili ya kujionyesha. Anaweza akatoa gharama za milioni 2. Yeye kapata milioni 1.5. Umeelewa mzee baba? Ili tu mradi ajionyeshe kwa sababu hela anazo tayari. Au si ndio mzee baba? Yaani yule anajionyesha. Lakini Konde Boy sisi tunafanya kitu kutokana na maslahi. Nakuuliza kitu kimoja mzee baba wewe. Sasa hivi wewe uambiwe hivi, upewe milioni 15 na upewe na gari yenye thamani ya milioni 15. Wewe unachagua nini? Yaani upewe gari ya milioni 15 na upewe na nyumba yenye thamani ya milioni 15. Wewe unachagua nini?
Mjengo, mjengo.
Unachagua mjengo. Sasa mimi na wewe inawezekana tuko sawa, na ndio maana nikakwambia Konde anafanya kitu kilichokuwa cha ukweli. Mondi yeye ananunua gari apate sifa, lakini hana nyumba. Utalala kwenye gari?
Mwanangu, irudiwe, irudiwe, irudiwe.
Nakwambia hivi, wewe hapo ulipo sasa hivi.
Sogea hapa mwanangu, sogea.
Wewe hapo ulipo sasa hivi, nyumba yenye thamani ya milioni 15 na gari yenye thamani ya milioni 15, unachagua nini?
Mjengo, mjengo.
Unachagua mjengo. Yaani wewe na mimi tuko sawa. Kwa sababu gani? Yaani Konde pale alipo sasa hivi yeye ameamua ajenge mijengo, alale kwenye nyumba, sio anunue gari aonyeshe misifa. Sasa mimi nauliza swali, je, huyo Mondi atalala kwenye gari yake? Atalala kwenye gari? Hiyo gari yake ina thamani ya hela nyingi. Je, atalala kwenye gari? Huo ni
Mondi ana nyumba 126.
Nyumba 126 za kuplaudiwa, yani moja hapo ikiwa ni ya kwangu. Yaani Mondi nyumba yangu mimi hapa, Mondi mwenyewe. Yaani nyumba yangu mimi kama mimi. Mondi ashaenda kusimama kwake akasema ni ya kwake.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.